Hatimaye Ibraah ameachia ngoma mpya iitwayo Hapa, ngoma ya mapenzi ambayo kama ambavyo unajua uandishi wa Ibraah mwandishi mzuri sana. So ni ngoma ambayo imetoka ikiwa inavunja ukimya wa takriban miezi 6, kwa sababu ngoma yake ya mwisho inaitwa Nimepona ambayo ilitoka kama video and lyrics, ilitoka March 3 mwaka huu 2023. Kwa hiyo ni ukimya wa muda mrefu sana. Sasa katika kusindikiza ngoma hii hapa, ameweka ujumbe huu kupitia Insta story akisema kwamba maisha ya sanaa yangu kwa sasa hivi ni magumu sana, ila nawapenda sana mashabiki zangu na najua kuwa mnanipenda sana, ndio maana siku zote nitahakikisha natimiza wajibu wangu kwenu nikiwa kama kijana wenu mlionipa dhamana ya kuwaburudisha kwa kuwapa muziki mzuri. Safisha sikio lako kwa kusikiliza wimbo wangu wa kwanza 2023, hashtag hapa, available on all single digital platforms. Kwa hiyo ndo hivyo kwamba maisha ya sanaa yake kwa sasa hivi ni magumu sana. Ni kawaida kwa msanii akikaa kimya kujisikia vibaya, lakini vile vile humuoni Ibraah akifanya show kama wasanii wengine, kwa hiyo kipato hakipo cha kutosha kama ufanye show. Lakini pia nadhani kuna wakati vile vile Harmonize aligusia kwamba kitu ambacho anakumbana nacho Ibraah pia ni pamoja na yeye kutopata pesa kutoka kwa distribution. Kwa hiyo kama pesa haingii kwa nyimbo ambazo amezifanya, maana yake kipato lazima kiwe na shida. Kwa hiyo kama anapitia vitu kama hivyo, lazima maisha ya sanaa yake yawe hivyo. Lakini ndio hivyo, hizi huwa ni vitu temporary, kwa sababu muhimu ni kwamba bwana mdogo ana talent kubwa sana, anapendwa. Nadhani ni mambo ambayo yatakuja kukaa sawa siku za usoni, ila kwa sasa ndio hivyo, ameachia ngoma yake mpya inaitwa Hapa. Kazi kwako wewe shabiki wa muziki ya kumpa support bwana mdogo, na kuwekea link kwenye description ya story hii, nenda kaisikilize. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.